Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inatarajia kuanzisha vituo maalum katika kila wilaya ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kilimo nchini. Akifungua maonesho ya saba ya kilimo ya Nane Nane huko Dole, mkoa Mjini Magharibi Unguja, Dr. Mwinyi amesema lengo la kuanzisha vituo hivyo ni kurahisisha upatikanaji wa huduma za kilimo kwa wakulima na wafugaji ili kufanya kilimo cha biashara na chenye tija.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika hafla ya ufunguzi wa maonyesho ya kilimo ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2024. Siku hii ya wakulima huadhimishwa kitaifa kila ifikapo tarehe 8 Agosti. Siku hii ina hadhi ya kipekee tukielewa kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, ambao 40% ya wananchi wamejiajiri moja kwa moja katika sekta ya kilimo. Kwa mnasaba huo, sekta hii itakuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi wa nchi ikiwa itafanya vizuri zaidi katika kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara. Nachukua fursa hii kukupongezeni kwa kuchagua kauli mbiu ya mwaka huu isemayo kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Kwa hakika mapinduzi ya kilimo Zanzibar ni jambo la msingi na la kupewa kipaumbele, kwani kwa muda mrefu bado sekta hii haijaweza kutoa matokeo halisi tunayoyatarajia. Lengo la mageuzi hayo ni kukibadilisha kilimo tulichokizoea na kukifanya kiwe cha tija. Serikali kupitia mpango wa mageuzi ya kilimo inatarajia kuanzisha vituo maalum katika kila wilaya kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma za kilimo kwa wakulima na wafugaji. Baada ya maelezo haya, sasa napenda kutamka kwamba maonyesho ya siku ya wakulima Nane Nane kwa mwaka huu wa 2024 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Ali Hamis Juma amesema lengo la maonesho hayo ni kutangaza fursa za kilimo ili wananchi na vijana waweze kuzitambua na kufanya kilimo kilicho bora.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yamebeba kauli mbiu iliyomo katika mpango wa mageuzi ya sekta ya kilimo, Agricultural Transformation Framework, ambayo serikali yako imeandaa inayosema kilimo ni tajiri, kila mtu atalima. Mheshimiwa, kauli mbinu hii inaweza kuleta maswali mengi kwa jamii, hivyo nataka nitoe tafsiri yake kwa ufupi hapa leo. Serikali yako kupitia wizara yetu inaamini kuwa kila mwananchi atakapotambua fursa zinazopatikana kwenye sekta yetu hii ya kilimo atapata hamu ya kushiriki katika kilimo kwa njia moja ama nyingine. Ni kweli usiopingika kwamba sekta ya kilimo ina fursa lukuki ambazo wananchi wengi hawazijui, na hivyo kukaa mbali na kilimo ama kudhani kwamba kilimo hakina tija na sio sehemu ya utajiri. Mheshimiwa Rais, nataka kubadilika ufahamu huo wa wananchi na hivyo walime. Tasnia ya kilimo imetanuka sana katika miaka ya hivi karibuni na kuna aina nyingi za mazao ambayo yanatumia ardhi ndogo, mavuno makubwa na thamani kubwa. Mheshimiwa, tumedhamiria kuzitangaza na kuzichambua fursa hizo ili wananchi hasa vijana waweze kuziona, kuzitambua, kuzifikia na kuzichangamkia.
Nao baadhi ya washiriki wa maonesho hayo wamesema.
Mradi wa TI3P huu ni mradi shirikishi kati ya wasindikaji wa maziwa pamoja na wazalishaji wa maziwa. Kitu ambacho kilipelekea tuweze kuanzisha kituo hiki ni kwa sababu baada ya kuona kwamba tuna changamoto hasa kwenye masuala ya masoko, ndio maana tukaona kwamba tuweze kuanzisha kituo hiki tuweze kusaidia katika kutatua hii changamoto ya masuala ya kimasoko. Lakini naomba tu nitoe wito kwamba kwa wadau mbalimbali wa sekta ya maziwa katika visiwa vya Zanzibar tuweze kushirikiana ili tuweze kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wadau ili hatimaye tuweze kufikia malengo ya kuweza kutatua masuala ya kipato au ya umaskini.
This project's been working here now for 4 years, 4.5 years, working with small farmers, those with 0 to 3 acres. And they're particularly trying to get small farmers to be more commercially minded in the horticulture sector. And the horticulture sector is a big growing sector here in Zanzibar. And the impact of this concentrated assistance to them, I think, has been very good. And one of the things we're looking at is the hotel industry and the tourist industry, and trying to connect farmers and farm products into the tourist industry. And the reason for that is the tourist industry pay a better price, so it's good for the farmer.
Secondly, they demand quality. And one of the things, if Zanzibar is to become a major producer of horticulture, is to get the quality up to standard. So the tourist industry is a very good test for that.
Leo tuko hapa katika maonyesho ya saba ya kilimo Nane Nane Zanzibar, ambapo lengo hasa ni kuhakikisha tunaendelea kusogeza huduma karibu na wananchi, ikiwemo kutoa vitambulisho vya taifa kwa wananchi wote. Tunatambua ya kwamba ni kiu yao kuweza kutambulika, ndio sababu tumewasogezea huduma kabisa kiganjani. Pia tumejikita kwenye kutoa elimu kuhusiana na usajili wa kimtandao, lakini na usajili wa kawaida, sambamba na kwa wale ambao wanahitaji kuangalia namba za utambulisho wa taifa kimtandao, vile vile tunawatizamia na tunawapa elimu namna gani ambapo kokote aliko ana uwezo wa kutumia simu yake ya kiganjani ama kifaa chake cha tehama ili kuweza kujisajili.
Jumla ya washiriki 315 kutoka taasisi mbalimbali za serikali na binafsi pamoja na wajasiriamali kutoka Unguja, Pemba na Tanzania bara wameshiriki maonyesho hayo yenye kauli mbiu isemayo kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Safia Hussein, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.